Wanakwenda kuchonga timu Parapara. Haya, nyuma ya mpira jezi nambari 11 mgongoni, Fula Felicias. Fula anakamata kwa uzuri golikipa Kasora.
Kwa majina anaitwa Musa Shabani, ni mwakilishi wa timu Palapala. Rock City tunakuaga na utaratibu wetu wa kucheza mechi zetu za ndani. Leo tulikuwa na mechi ya kati ya timu Palapala na timu Parish. Kwanza ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu, tumeanza mchezo salama na tumemaliza mchezo salama, na pia napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu tumeibuka na ushindi wa goli 4 dhidi ya 2 ya timu Parish. Mechi ilikuwa ni ngumu sana, lakini kuna baadhi ya vitu vichache tu ambavyo mimi na timu yangu tulikaa tukawasoma wapinzani wetu na matokeo yake tumewaadhibu. Lengo la mchezo huu huwa tunachangisha pesa kwa ajili ya kutunisha mfuko wa sherehe na maafa wa Rock City Veterani. Rock City Veterani tunakuwa na tuna akaunti zetu mbili. Tuna akaunti ambazo zinapitishia ada na viingilio, lakini pia tuna mfuko ambao ni kwa ajili ya kusaidiana kwenye shida na raha. Kwa hiyo lengo ilikuwa kila timu ichangie shilingi 500,000. Tunashukuru Mwenyezi Mungu hilo limewezekana, na pia kitu kingine cha ziada tumepata pia kila timu imepata jezi seti mbili mbili. Kwa hiyo ni jambo la kushukuru.
Kwa majina anaitwa Mwinyi Kitwana, ni team captain wa team Parish. Kweli tumepoteza mchezo. Tulijaribu kupambana, wenzetu walitangulia half time, tukarudi tukaangalia tumepoteza wapi. Kweli tukajiuliza mara mbili mbili, mwalimu akatupa technique ya kurudi kipindi cha pili kwa conceive goli zetu mbili, tukawa tuko level, lakini baadaye tukafanya makosa yaliyotufanya tupate kuadhibiwa. Makosa kwenye mchezo lazima yawepo, kwa sababu kuna muda wote mnaweza mkatimiza majukumu, lakini kuna muda utatokea mwenzako atawini technique, makosa yenu mtakayoyafanya ametuwini. Lakini ukiangalia mpira, tumecheza mpira mzuri, wote tumejitoa kuweza kuwini. Timu Parish haiwezi kushinda siku ya leo, lakini haikuwa bahati yetu. Pia na bahati kwao, tuwashukuru Mungu, bahati kwa upande wao. Timu Parish tulitaka sana, kwa sababu ukiangalia almost tumekaa, tulikuwa tuko kambini wiki nzima hii, tulipotaka huu mchezo timu Palapala ilikuwa lazima wafungwe, lakini tunasema mpira una matokeo matatu: mpira unakushinda, kufungwa na kudraw. Kwa hiyo unapofanya matokeo yako baadaye ukafanya makosa ikakuta kama ilivyotukuta sisi. Lakini ukiangalia tu mwenyewe mpira umechezwa mzuri, tumepambana vizuri, basi matokeo huwezi kumsema mtu, wote tumepambana, hamna aliyetufungisha, wenyewe tumejifungisha, umetuwini tu wenzetu tactics umetufunga. Kwa hiyo tuseme tu kwamba tutajipanga next time, tutaita tena, tutacheza nao vizuri. Sisi Rock City Veteran kwanza ni taasisi kubwa hapa Mwanza, na pengine sisi huu ni utaratibu wetu ambao tumejiwekea miaka mingi tangu tunaanzisha veteran yetu ya Rock City Veteran, na sisi ndio mabingwa wa kanda ya Ziwa. Tumechukua mataji mengi Singida, Arusha, Musoma na nini Nyerere Day, wanatutambua. Kwa hiyo hii ni kitu ambacho sisi wote ni timu moja, lakini tuna utaratibu wetu, kila baada ya mwaka tunacheza hizi mechi na kila baada ya mwezi tunacheza mechi ya timu fulani na timu fulani. Kwa hiyo lengo ni kutunisha msuri wa katika klabu yetu, mfuko wetu Rock City. Mtu yoyote anaruhusiwa kujiunga, yoyote ambaye ameacha kucheza mpira wa ushindani anakaribishwa kujiunga Rock City Veteran. Tunasaidiana kwenye shida na raha, tunachangia watoto yatima, muda mwingine tunatembelea wagonjwa. Kwa hiyo ni taasisi ambayo tumejiwekea utaratibu wetu na michango yetu sisi. Hii lengo ni kutunisha msuli kama alivyosema mchezaji wa timu Palapala. Leo tulikuwa tunahitaji milioni 1, limepatikana zaidi ya milioni 1. Baada ya hapo tunaenda kufurahi pale.
Naitwa Ambrose Evaristi, katibu wa Rock City Veteran. Kimsingi Rock City Veteran ni klabu ya mpira wa miguu inahusisha wachezaji waliocheza mpira miaka ya nyuma, walioacha kucheza mpira wa kiushindani, wamebakiza kucheza mpira kama sehemu ya afya. Ni klabu ambayo inahusisha watu waliocheza mpira na wale ambao ni wapenzi tu wa mpira. Kwa hiyo tuna makundi yote mawili. Mpaka tunavyozungumza leo klabu ya Rock City Veteran ina wanachama 91. Ndani yake kuna jinsia ya kike na ya kiume. Rock City Veteran kama ilivyo kawaida, tuna desturi yetu ya kuwa tunatunisha mfuko wetu wa maafa na starehe. Na mchezo wa leo ulikuwa mahususi kama ulivyotangulia wenzangu kusema, mahususi kwa ajili ya kutunisha mfuko wetu wa maafa na starehe. Kwa hiyo lengo limetimia. Niwapongeze wanachama wenzangu wa Rock City Veteran kwa kujitoa kwao kuweza kufanikisha kile ambacho tulikuwa tumekusudia. Lakini pili, kama ulivyosema, mpango wa klabu yetu kushiriki mashindano hasa ligi ya Veteran Tanzania.
Nia tunayo, kimsingi ilikuwa tushiriki mwaka huu, lakini maandalizi yalipelea. Kwa hiyo tupo katika mchakato wa kujipanga sawasawa ili mwakani tuweze kushiriki kwa nguvu. Timu yetu inao uwezo wa kushiriki na kushindana na hata nia ya kuchukua hilo kombe tunayo. Kwa hiyo mwakani kunako majaliwa tutakamilisha dhamira yetu ya kushiriki hiyo ligi. Klabu ya Rock City Veteran maskani yake ni Mabatini jijini Mwanza, ndiko maskani yake yanapopatikana. Japokuwa kila mwanachama ana maeneo ambako anaishi. Tuna yani Rock City Veteran wanachama wake bahati nzuri wametapakaa karibia Tanzania nzima, sio Mwanza peke yake.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.